Leo tunaongea kuhusiana na ishu ya uwekezaji. Ni kosa lipi ambalo unaliona wewe huwa linarudiwa rudiwa na Watanzania au wazawa katika ku approach hawa watu ambao ni wawekezaji kutoka nje ya nchi?
Kosa kubwa naloliona ni mtu kutokuwa na information. Yaani ni mtu kutokuwa na taarifa. Mtu ukiwa huna taarifa utakuwa unaenda kichwa kichwa. Yaani ni lazima utafanye research kwanza, nataka nini na kwa capacity gani ili niweze nikafikia lengo hili. Kwa hiyo unavyoenda kumapproach mtu mwekezaji au mfanyabiashara, unakuwa una lengo ambalo umeshaliweka mbele. Mimi nataka nifanye hiki na hiki na hiki. Kwa hiyo Watanzania tunataka tujipe muda. Sio tu kufika kama ulivyosema, mimi namsikiza mtu tikiti litanipa hiki kiasi hiki afu basi, hapana. Lazima uwe na process. Kila kitu kinahitaji process, hakitaki kukurupuka.
Sisi ni wakurupukaji wazuri sana. Na moja katika vitu ambavyo nimeona ni kwamba watu wako tayari kutuamini sisi, kwa maana kwamba anafahamu biashara yake labda ndio inaanza, anajaribu labda kuleta biashara ya let's say ya matrekta, si ndio?
Ndio.
Sasa changamoto ni kwenye eneo la uaminifu, kwamba anaweza kupa mzigo kwa credit. Umeona kuna cases kadhaa za watu ambao uaminifu umewaangusha, lakini tatizo sio kwamba ni product, tatizo ni kwamba wao wameshindwa kujiendesha huku kiasi ambacho umetofautiana na wale masupplier.
Narudia tena na kutokuwa na information. Kama TanTrade, kama nilivyosema mwanzoni, ni moja ya kazi ya TanTrade ni kutunza data za wafanyabiashara. Kwa hiyo kama we ni mfanyabiashara, unataka kufanya biashara na mtu labda wa Urusi anauza matrekta. Kwa hiyo ni TanTrade ni sehemu ambayo unaweza ukafika ukasema validity, ukavalidify hii kampuni, naomba unaweza ukaandika barua au hata kupiga simu zetu, unauliza hii kampuni inahusiana na nini na nini, nimepata inafanya trekta nini. Kwa hiyo sisi as mamlaka tunaweza kukusaidia kuwa tukafika tukapiga simu sekta ambazo zina facilitate hizo biashara, tukaziuliza huyu kweli ni validity. Kwa hiyo mwisho wa siku tunakupa jibu, alafu unafanya biashara na huyo.